BKT Online TV.
Una changamoto, fika kituo cha polisi kwa ajili ya kutoa taarifa, na ni sehemu salama kwa wananchi. Huwa wanauliza maswali mengi. Dada Faraja yuko wapi? Afande Faraja, karibu. Sogea karibu yangu. Huyu dada mara nyingi huwa anavaa kiraia. Nadhani leo ni mara ya kwanza na kama umevaa nguo ya polisi. Huwa tunaenda naye kwa wananchi kwa ajili ya kutoa elimu. Dada Wini, karibu. Wini. Hawa dada wawili huwa tunaenda nao kutoa elimu kwa wananchi na huwa wamevaa kiraia. Mara nyingi watoto huwa wana maswali mengi, na hasa wanapomuona askari amevaa uniform wanaogopa kuongea naye. Lakini tunapowatumia askari hawa wakiwa wamevaa kiraia, watoto wanaona ni rafiki kwa ajili ya kutoa taarifa zao. Sasa ni waombe wananchi wetu mliofika leo, tulitumie hili dawati ambalo leo tunaenda kuzindua jengo jipya kwa ajili ya kutoa taarifa. Watoto wetu wengi wanapata changamoto, wanawake wengi wanapata changamoto, lakini pia wanaume wanapata changamoto. Kama Futuyo alivyotoka kuongea, anasema mimi ni mwanaume, naendaje kutoa taarifa? Lakini anapokataa kwenda kutoa taarifa, mwisho wa siku maamuzi anayofanya yanaathiri jamii. Kwa hiyo naomba nitoe wito, tutumie dawati, tutoe taarifa, na taarifa hizi zitatusaidia kutoa elimu ili jamii iwe salama. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, toka umefika Mwanza kumekuwa na changamoto nyingi ambazo wewe kama mkuu wa wilaya umekuwa ukiweza kusaidia jamii kwa kuwapa elimu na kuwa karibu nao. Umekuwa unajitoa kwa hali na mali, muda wowote umekuwa tayari. Hivyo niombe uendelee na moyo wako kuisaidia jamii kwa muda wote ambao Mheshimiwa Rais wetu amekuteua kufanya shughuli zako ndani ya wilaya ya Nyamagana. Mheshimiwa kamanda yetu Mtafungwa ni baba yangu, nimefanya naye kazi nikiwa Morogoro, ni rafiki. Nadhani wengi mnamfahamu, sio msemaji sana, lakini ni mtu wa vitendo. Hivyo tusiogope kufika kutoa taarifa na tutapata msaada. Nina machache tu, sina mengi. Asante sana.
Makofi na vigelegele kwa afisa ustawi na maendeleo mkoa wa Mwanza.
Jina langu ninaitwa Janet Shishila, ni afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Mwanza. Asante.
Asante sana dada Janet.
Ambaye ametupa neema na kibali cha kushiriki sherehe hii nzuri ya kukabidhi na kuzindua jengo la dawati la jinsia na watoto. Kwa majina ninaitwa Elizabeth Swai, nafanya kazi hapa Mwanza kama mratibu wa kuimarisha familia, lakini nimekuja mahali hapa kumwakilisha mkurugenzi wetu wa taifa ndugu Florian Fanuel ambaye yuko Zanzibar kikazi, ameenda kukabidhi ujenzi wa majengo ya darasa kule Zanzibar, lakini pia ameambatana na mkurugenzi mwenza ambaye ni Mama Dorothy Ndege, ambaye awali alikuwa hapa Mwanza kama meneja miradi wa shirika la SOS, ambaye kwa kiwango kikubwa aliweza kusimamia ujenzi huu wa dawati la jinsia na watoto. Shirika la SOS linahusika Na kuhudumia watoto ambao wamepoteza malezi na ambao wako kwenye hatari ya kupoteza malezi. Na lengo kubwa tunalolifanya kwenye watoto hao, tunahakikisha ulinzi na usalama wa mtoto umeimarishwa kwenye levo ya kaya mpaka kwenye jamii kwa ujumla. Na kwa kupitia kitengo hicho ambacho kinaangalia ulinzi na usalama wa mtoto kule kwenye jamii, ndipo tulipoanza kushirikiana na jeshi la polisi na kufanya kazi kwa ukaribu sana na serikali. Tunapenda kutanguliza shukrani zetu kwa uongozi wa mkoa, tunatanguliza shukrani zetu kwa uongozi wa wilaya na viongozi wote wa serikali kwa namna ambavyo wametupa ushirikiano kutekeleza kazi zetu katika wilaya ya Nyamagana na katika wilaya ya Ilemela. Shirika la SOS mwaka 2021 Septemba lilipokea barua kutoka kwenye ofisi ya OCD Nyamagana iliyokuwa wakati huo anasimamia Afande Jumanne ya kuomba kusapoti ujenzi wa dawati la jinsia. Tulipokea barua hile na tukaweka mipango yetu tukaingiza kwenye bajeti. Mwaka 2022 ndipo bajeti ya mwaka ilipokuja na tukaanza kushirikiana na polisi katika ujenzi wa dawati hili. Na ujenzi wa dawati hili shirika limechangia 83% ya gharama zote za ujenzi. Gharama za ujenzi zimegharimu milioni 66,580,000. Shirika la SOS limechangia milioni 55,510,000 ambayo imegharimu gharama za ujenzi huu. Lakini shirika halikuishia hapo, limeendelea pia kusapoti furniture za jengo hilo ambao tumenunua vitanda vinne double decker na magodoro manne kwa ajili ya kusapoti malezi kwa watoto watakao kuwa wamepatikana usiku na wale wamama ambao watakuwa wamefanyiwa ukatili ambao watakuwa wanalala pale. Lakini shirika limekuwa likifanya kazi pia kwa ukaribu na dawati hili kwa sababu mwaka 2018 tulichangia pia vifaa vya samani ya meza na dawati, meza na kabati na viti kwenye ofisi ya zamani ambayo sasa inatumika kabla ya jengo jipya. Na tumekuwa pia tukifanya kazi kwa ukaribu sana na kitengo cha dawati kutoa elimu kwenye jamii kwa ajili ya kuzuia matendo ya kikatili, lakini pia kwenye eneo la kutoa taarifa na kwenye eneo la kurespondi ambako ndio hapa kwenye dawati sasa ambako ndio tumesapoti ujenzi huu, na tunaamini kwamba wahanga wa ukatili wakashughulikiwa mashauri yao kwa usiri na kwa hali ya weledi, kwa sababu serikali imewekeza nguvu kubwa kufundisha wataalamu wake ambao ni watu wa jinsia na wanafanya kazi hiyo kwa weledi, na tunaamini uwepo wa dawati hili, mashauri yote ya watoto na ya wanawake yatashughulikiwa kwa usiri na kwa weledi mkubwa, na watoto watapata haki zao na wanawake wanaopata ukatili watapata haki zao. Nipende kuwashukuru sana viongozi wetu kwa kutukubali shirika la SOS katika wilaya ya Nyamagana, lakini katika mkoa wa Mwanza tumekuwa tukifanya kazi zetu kwa uhuru na kwa amani. Tunapenda kupongeza serikali ya mkoa wa Mwanza, serikali ya wilaya Nyamagana, viongozi wote, polisi wote, tuna amani na tunafanya kazi zetu vizuri. Nipende kutoa wito kwa wanajamii wote, tushirikiane katika kutokomeza matendo ya kikatili kwenye jamii, kwani jamii salama inaanzia pale nyumbani. Wewe ukikataa ukatili pale nyumbani, ukakataa kwa jirani, Tanzania itakuwa salama, Mwanza itakuwa salama, Nyamagana itakuwa salama. Kwa pamoja tunaweza. Asante sana mgeni rasmi.
Makofi na vigelegele.
Usiache kusubscribe BKT Online TV.